Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله تعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, muongozi wetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, turejeshe tena shukrani kwa Mola Tabaraka wa Taala ambaye amekuwa katika kila lahdha akitumiminia bahari ya ni'am, kila lahdha atumiminia buhur za ni'am. Kwa hiyo hakuna budi kwa mwanadamu hasa Muislamu awe kila wakati atauzungumzisha moyo wake juu ya zile neema ambazo kwamba Mola Tabaraka wa Taala amemmiminia na yuendelea kummiminia katika kila wakati, awe ataregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema katika adhkari zake zote ambazo kwamba ni muhimu kuzifanya. Lakini dhikri muhimu kwa Muislamu zaidi ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala jami'i na'maihi, alhamdulillahi ala jami'i mahamidihi, ambapo tayari leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikia kusema kalimatu alhamdulillahi rabbil alamin kwa kuwa umeshukuru neema ambazo Mola Tabaraka wa Taala alizokupa, tayari wadaiwa tena kushukuru neema nyingine ambayo ni neema ya Mola kukuwafikia kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Wa hakadha tatawala an-ni'am. Mwanadamu hatoki katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika lahadha yoyote, katika wakati wowote, katika siku yoyote. Kwa hiyo ni lazima mwanadamu kama Muislamu awe na istish'ar fi kulli lahadha wa fi kulli daqiqa wa fi kulli saa, bal wa fi umrihi bil akmal. Awe kila saa anakuwa na istish'ar kwamba mimi niko ndani ya bahari ya neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo lazima kila wakati niwe nikimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi hatuna budi na kusema alhamdulillahi rabbil alamin ala jami'i ni'amaihi. Leo kwa bahati tumeitwa katika msikiti huu ambao kwamba ni msikiti wetu Masjid Bilal. Mwenyezi Mungu inshallah auzidishe imara yake. Mwenyezi Mungu inshallah awape kila mazuri wale ambao kwamba walikuwa ndio asasi wa kuwekwa msingi kama wa msikiti kama huu. Tumebahatika leo kuitwa na alhamdulillah habibu wetu sahibul maqam, mwanachuoni wetu Alhabib Said Hussein Badawi ibn Alhabib Saleh ibn Alawi Jamalul Layl. Kwa bahati yetu sisi tumekuja na yeye yuko hapa. Baada ya kuwa tumeitwa tuzungumze katika msikiti kama huu, vile vile tumepata ishara kutoka kwake yeye kupitia kwa amri yake, kupitia kwa ruhusa yake, kupitia kwa idhini yake, na sisi tutatekeleza amri yake. Lakini si pahali petu leo atakuwa yeye yuko mahali kama hiyo sisi tuweze kusema chochote, lakini takana tufahamu kwamba tunalolisema ni kwa amri yake yeye kama sahibul maqam. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe siha na afya, Mwenyezi Mungu amtawilishe umri wake kwa amali nzuri, kesho akenda mbele ya Mola wake na sisi sote tukapata yale ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kufurahisha nyoyo zetu inshallah. Tukiwa tuko ndani ya bahari ya neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhanu shahrul ihsan, Ramadhanu shahrul ihsan, Ramadhanu shahrul ghufran, Ramadhanu shahrul rahmat. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa maghfira.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa neema. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ihsan. Naam, lau tutataja zile neema ambazo kwamba zimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hatutomaliza kuzitaja. Lakini makusudio si wingi wa neema ndani ya Ramadhani. Makusudio ni namna gani Muislamu atapatiliza fursa ya neema kama hizi, ni namna gani Muislamu atapatiliza neema kama hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia na yeye yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili awe atapata zile neema, ili awe atapata zile rahma, ili awe atapata ile ihsan ambayo Mola Tabaraka wa Taala ameiweka katika miezi yote ambayo kwamba tuishi nao katika ulimwengu wa Kiislamu, na hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahatin ala fata'arradu laha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masiku yenu mnaoishi nyinyi kama wanadamu, kama Waislamu, Mola Tabaraka wa Taala ana rahmat ndani yake, Mola Tabaraka wa Taala ana nafahat ndani yake, Mola Tabaraka wa Taala ana ujur na thawabu na mazuri ambayo kwamba huwa kila siku akiyagawanya. Sasa ni namna gani Muislamu afanye kitu gani mpaka aweze kupata rahma kama zile, mpaka aweze kupata neema kama zile? Ama ni mujarrad wa kwamba ile miezi imeingia na mimi niko ndani maa alqaum maa aljamaa, itakuwa nimepata rahma kama zile? La, laisa al-amru kadhalik, mambo si namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao kwamba watajikaza, wale ambao kwamba watajipinda, wale ambao kwamba watasimama na kufanya bidii kwa ajili yetu sisi. Manake afanye bidii na afanye haraka na aende mbio kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anasema lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza kuwaongoza njia za kutupata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anapozungumza na sisi kama wanadamu, kama waja wake, ukiangalia mahali nyingi Mwenyezi Mungu akituambia kwamba nitawapatia kitu fulani kupitia kwa ibada fulani, huwa akitutilia manake mkazo kwa zile lugha ambazo kwamba ni fani katika lugha ya Kiarabu zinajulikaniwa. Utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatumia adawat kama hizo, yuwatumia ala kama hizo kwa ajili ya kutuhakikishia sisi kwamba fanya kidogo tu, mimi nitakupa mengi. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hana haki, alikuwa hana manake hana lazima ya kuwa ni mpaka atuhakikishie sisi na atutilie viapo, atutilie malamu ya taukid, atutilie manuni ya taukid tena mazito, huwa lazima nitawapa, lazima nitawafanyia. Ilikuwa hana haja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ilikuwa hana lazima. Lakini yote hii ni kufahamisha sisi wanadamu au sisi Waislamu haswa udhaifu tulionao katika kumkimbilia Mola Tabaraka wa Taala, ambapo yeye atakachembe kidogo tu kwetu sisi kama Waislamu, alafu yeye anatufanyia mengi. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema kwamba ukimkurubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shughuli moja, yeye hukukurubia kwa dhiraa. Ukimkaribia Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa dhiraa, yeye hukukurubia kwa pima, wa hakadha. Ukimjilia wewe tembea, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hukufuata mbio. Kwa nini yote haya? Kwa sababu khalaqna linarbaha alayhi la liyarbaha alaina, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kama wanadamu ili tupate faida kwake yeye, wala sio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi ili tumfanyie ibada afaidike. Angalia, kabla ya wewe kuumbwa, ambaye kwamba wadhania kuwa ibada yako amfaidisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alikuwa kwa wapi kabla wewe hujaumbwa? Ikiwa Mwenyezi Mungu atafaidika na swala yako unayoiswali ama saumu yako utakayoifunga, Mwenyezi Mungu alikuwa akifaidika na nini kabla ya wewe kuumbwa? Utakuta ni maneno ambayo kwamba hayatoingia katika akili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwapo kabla ya wewe kuumbwa, na Mwenyezi Mungu yuko sasa, wewe uko katika dunia, na atabakia kuwa yuko hata wewe ukiondoka, hata ulimwengu mzima ukiondoka, kwa sababu yeye ndiye Malikul Muluk, kwa sababu yeye ndiye mfalme wa mbingu na ardhi, na yeye yuko kabla ya wewe kuumbwa, na yuko kabla hajaumba ulimwengu, na yeye ni watangu kabla ya kwanza na ni wa mwisho bila ya kuisha. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba atakana Muislamu afahamu ni kwamba faida unaoipata katika kwenda mbio katika kumtafuta Mola Subhanahu wa Ta'ala, faida ni yako wewe mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba ili ufaidi kwake yeye, ufanye kitu kidogo ili akupatie mengi. Kwa hiyo kitu muhimu ambacho kwamba kinatakaniwa wewe kama Muislamu ndani ya masiku haya ya Ramadhani.
Leo ukiangalia utakuta ni masiku matano tayari yashapita. Malladhi qaddamtaha fiha, ni kitu gani ambacho kwamba umekifanya ndani ya masiku matano? Hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Saidina Abdullah bin Umar yatuambia kwamba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu qabla an tuzanu. Kila Muislamu atakaniwa akae chini na nafsi yake, ajihisabu nafsi yake kabla hajakaa kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau wataka hisabu yako iwe ni rahisi, lau wataka hisabu yako iwe ni yenye faida kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima kwanza ujipime na ujihisabu wewe mwenyewe katika ulimwengu kabla hujaondoka, ili ujue kwamba hata kesho nikiondoka nafurahi na nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniafikia kuwa nimefanya mambo ambayo kesho nikienda nitakwenda kufurahi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama utakuwa umeafikiwa kufanya jambo ambalo kwamba ni zuri. Na lau hujaafikiwa kwa ile hisabu, usimame sasa uanze kufanya bidii kufanya yale ambayo kwamba utakwenda kuyafurahia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masiku matano yamepita, ni kitu gani ambacho kwamba tumekifanya? Lakini pamoja na hivyo, pamoja na kwamba masiku matano yashapita, bado wakati upo. Kulingamana na masiku matano yale yaliyobakia, masiku ni mengi kuliko masiku matano. Pamoja na kwamba wakati wenyewe wa Ramadhani ni ayyaman ma'dudat, lakini pamoja na hivyo lazima bado uinue moyo wako, uangalie ni mambo gani ambayo kwamba nimeyafanya katika masiku matano, na leo masiku 25 yaliyobakia ni kitu gani ambacho kwamba naweza kukifanya ili mimi kesho Ramadhani ikiisha nisibakie na annadam, nisibakie na majuto, nikakaa nikalia nikasema kwamba inshallah Ramadhani inayokuja. Fikiria ni Ramadhani ngapi umesema inshallah Ramadhani inayokuja na zimekuja. Kwa hiyo usione kwamba neno lako la kwamba Ramadhani inayokuja inshallah litakunufaisha katika Ramadhani ijayo ikiwa hali yako ni ya uvivu. Kama halikuweza kunufaisha katika Ramadhani mwaka jana, haliwezi kunufaisha ndani ya Ramadhani hii. Kama halikuweza kunufaisha ndani ya Ramadhani hii, haliwezi vile vile kunufaisha neno lako kwamba inshallah Ramadhani ijayo halitoweza vile vile kunufaisha. Kitu ambacho kwamba kitakunufaisha ni usimame na kujipinda, ni usimame na kuvunja nafsi yako, ni usimame na kufanya qahru nafs, ambao kwamba ni moja katika majeshi ya sheitani. Mwanadamu kila siku katika ulimwengu wake ana mambo manne ambayo kwamba lazima upigane nayo. Ukiyashinda mambo kama haya, basi wewe inshallah min alfaizina, Mwenyezi Mungu atujalie sote min alfaizina inshallah. Mambo haya ni yale ambayo kwamba ameyataja Saidina Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi katika kasida yake aliyosema, rabbi inni ya dha sifati al-aliyya qaimun bil fina uridu atiya. Mwisho Al-Habib Ali akasema, wahfadh al-qalba an yulimma bihi ash-shaytan wan-nafs wal-hawa wad-daniya. Al-Habib Ali ambayo kwamba alikuwa ni mwanachuoni, alikuwa ni wali min awliya illah, ambao kwamba alikuwa amemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqiqatan maarifa, ambaye kwamba alikuwa amefanya alaka kubwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo aja kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema, wahfadhil qalba, ewe Mola nakuomba unihifadhie moyo wangu. Na nini ya Saidina Ali? Anasema an yulimma bihi shaitan, unihifadhie moyo wangu kutokamana na shaitan, moyo wangu usishikwe na shaitan, moyo wangu usipandwe na shaitan, wa nafs, na nafsi yangu vile vile, moyo wangu usishindwe na nafsi yangu. Kwa sababu kitu kikubwa kwa mwanadamu, kitu kikubwa ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia mwanadamu, na kitu ambacho kwamba ibada itatabiriwa kwa kitu kama hicho ni alqalb. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia moyo wa mwanadamu. Sasa Al-Habib Ali Al-Habshi anasema anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, naomba unihifadhie moyo wangu usije ukawa umevamiwa ama usije ukawa umetawaliwa na sheitan na nafsi na hawa. Kitu cha tatu ni hawa, ambao kwamba ni matamanio na shahawa zako za ndani ya nafsi yako. Ikiwa akili yako imetawaliwa na hawa ya nafsi yako, basi hakuna kitu ambacho kwamba unaweza kufanya ambacho kitakunufaisha katika maisha yako ya Uislamu. Wadania, na kitu cha tatu ni dunia. Leo ukiangalia sheitan anapokushawishi wewe, anapoona kwamba kidogo una uzito, yuwa kutumilia hawa yako. Kitu kikubwa ambacho kwamba kinamtawala mwanadamu ni hawa ya nafsi yake. Ukitaka kuinuka kidogo sasa, wacha ni swali rakaa mbili ambazo kwamba ni kabla salatu dhuhuri, au ushakuja msikitini nawe haina haja, wewe kaa tu. Baada ya salatu dhuhuri alhamdulillah utakuwa umefanya ibada kubwa ya faradhi, na baadaye inshallah utapata utaswali hata kama ni baadia. Hata hiyo kabla yenyewe inshallah utaiswali baada ya faradhi ya dhuhuri. Utakuta umeswali salatu dhuhuri yenyewe hujui umeiswali namna gani. Baada ya hapo umeshughulishwa na kitu kidogo tu, umetoka la dha taatta wala dha hasad.
Hakuna kitu umefanya, hukufanya kablia wala hukufanya baadia. Ni nini? Umefuata hawa ya nafsi yako, umefuata shaitani, umefuata nafsi ambayo kwamba imekuonesha kwamba ibada utakayoifanya ya kablia dhuhuri ni nzito. Lakini lau wewe ni mtu ambaye kwamba umetawala nafsi yako, lau wewe ni mtu ambaye kwamba umetawala hawa yako, lau wewe ni mtu ambaye kwamba umekaa manake moto moto na shaitani, hataweza kufanyia kitu kama hicho. Kwa nini utoke mbali kutoka nyumbani, kutoka ofisini, kutoka kazini, uingie msikitini, ukae na uendelee kwamba wapumzika, wasubiri nini? Wasubiri salatu dhuhuri ama swala ya faradhi. Kwa nini usiswali kwanza tahiyatul masjid? Kwa nini kabla ya salatu dhuhuri usiswali kabla ya salatu dhuhuri? Utakuta hizi ni nafahat ambazo kwamba zile tulizoambiwa ala fata'arradu laha twazipoteza hivi hivi. Mwenyezi Mungu inshallah atupe himma na atupe tawfiq tuweze kufanya yale ambayo kwamba yanamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yatatufurahisha sisi wenyewe kesho mbele ya hisabu, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala fata'arradu laha, endeleeni kuyatafuta haya mazuri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndani ya shahrul ihsan, ndani ya shahrul ghufran, ndani ya shahrul rahmat wan ni'mat. Kwa hiyo Muislamu mambo ambayo kwamba atakana ayafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kupatiliza ile fursa ya yale mazuri ambayo kwamba yako ndani ya Ramadhani ni mambo kadha wa kadha ambayo kwamba atakana ayajue. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuweze kuyataja japo baadhi kulingamana na wakati. Kitu kikubwa ambacho kwamba kitakusaidia katika kuyapata yale mazuri yaliyomo ndani ya Ramadhani, kitu cha kwanza ni utaamal aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumaliza kusema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran mpaka mwisho akasema ayaman ma'dudat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza mwezi wa Ramadhani ametuambia kwamba huo mwezi wa Ramadhani ni ayaman ma'dudat, ni masiku ya kuhisabika. Ikiwa utapata mingi kabisa, Mwenyezi Mungu lau atatuandikia Ramadhani tuipate kwa siku nyingi, ni siku 30. Siku 30 katika mwezi hata ushr haifiki. Ukigawanya mara 10 ndani ya masiku ya mwaka, siku 30 hazifiki kwamba ni ushru, fungu la 10, ni aqal min al-ushr. Kwa hiyo ili upate kufahamu kwamba ndani ya Ramadhani kuna rahmat, ndani ya Ramadhani kuna maghfira, ndani ya Ramadhani kuna neema ambazo kwamba takaniwa na mimi nizipate, weka ndani ya akili yako kila wakati, kila dakika kwamba ayaman ma'dudat, kuwa mwezi wa Ramadhani ni masiku kidogo, ni masiku ambayo kwamba ni ya kuhisabika. Kwa hiyo maadamu ni masiku kidogo na maadamu ni masiku ambayo kwamba tayari yashaanza, basi ufahamu ndiyo yameisha, kwa sababu siri ya kitu chochote ni kukianza. Mwanzo wa kuanza ndio mwanzo wa kuisha. Kitu chochote mwanzo wa kuanza ndio mwanzo wa kuisha. Kama hutaki Ramadhani imalizike, wewe usianze. Lakini ukianza Ramadhani tarehe 1, fahamu ndio imekwisha. Lau utataka itaisha, lau hutaki lazima itaisha. Sasa kazi yako si kwamba wewe utafute namna ya kuishika Ramadhani isiishe, huwezi kuishika. Kazi yako ni ushike zile rahma za kila siku uzipate. Angalia kila siku mimi nafanya kitu gani ambacho kwamba nitakifurahia. Angalia kila siku nitafanya kitu gani ambacho kwamba nitakipenda, ambacho kwamba leo nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba alqabul min indihi Subhanahu wa Ta'ala, lakini mimi kama mwanadamu nimesimama na kufanya lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiridhia, nitamwambia Mola, mimi nimefanya jambo kama hili, ambapo katika fikra yangu, ambapo katika bidii yangu, ambapo katika ijtihada yangu, ya Rabbi, mimi nimelifanya jambo kama hili kupitia kwa mikakati ya Uislamu, kupitia kwa shuruti za sheria, kupitia kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa kabul na kukubalika amali kama ile ni kwako wewe Mola wangu, kwa sababu mwanadamu hamiliki kukubaliwa amali yake. Unalomiliki wewe ni kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe wewe ni abdun khalis, ambaye kwamba kazi yako ni kutimiza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiambiwa fanya ufanye, ukiambiwa acha uache. Lakini kwamba maadamu nimefanya swala, usimame uende katika kitabu chako uende ukaandike kwamba swala ya dhuhuri ya Ramadhani tarehe 5 nimeswali, na swala ya alasri Ramadhani tarehe 5 nimeswali, sasa hapa lazima mimi nikapate mshahara wangu. Hiyo hakuna. Kukubaliwa a'mal na kutokubaliwa a'mal, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amali zote ambazo kwamba tusimama na kuzifanya ziwe ni zenye kubalika insha Allah. Sayyidina Abdurrahman Saggaf ambaye ni mwanachuoni mkubwa katika wanazuoni wa Hadramut alisema, law alimtu anna Allah qabila minni tasbihatan wahida, law ningefahamu Kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikubalia katika ibada nilizozifanya. Leo nitafahamu kwamba Mwenyezi Mungu amenikubalia tasbiha moja, tasbiha ni kusema subhanallah, basi ningewalisha watu wa mji wa Tarimu wote kwa nyama na ngano. Haya ni maneno ya Sayyidina Abdurrahman As-Saggaf. Lau angejua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa amemkubalia kusema subhanallah, Mwenyezi Mungu ameikubali na amemwandikia thawabu za subhanallah, asema lau ningejua jambo kama hili ningewalisha watu wa Tarimu ngano na nyama wote. Tarimu ni mji kama Malindi na pengine ni mkubwa zaidi. Hii ni kufahamisha kwamba wanazuoni pamoja na kwamba ilmu waliokuwa nayo, pamoja na takwa waliokuwa nayo, pamoja na ijtihada waliokuwa nayo, lakini walikuwa bado wana kicho, bado walikuwa wana hofu, bado walikuwa wako baina alkhawfi warraja, kwamba haya tunayoyafanya hatujui ya Rabbi, ahiya maqbula am hiya marduda, Mwenyezi Mungu asijalie kuwa imerdishwa. Kwa hiyo ndio akasema neno kama hili. Kwa hiyo na sisi tuwe katika mstari huu ambao kwamba wanazuoni wetu wametuwekea, na sisi twende katika bidii yao, na sisi twende katika ijtihada yao, na sisi twende katika mafunzo yao na tabia zao, alafu tubakie katika ile baina alkhawfi warraja. Haifai daiman uwe katika khauf, wala haifai daiman uwe katika raja, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, tumewajalia kwamba nyinyi ni umma wa katikati, wa khairul umuri awsatuha, mambo mazuri ni yale ambayo kwamba utakuwa katika mstari wa kati na kati, huku uogope kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nisije nikawa mimi nimefanya na amali zangu bado hazijakubaliwa, na huku vile vile ufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni akramul akramin, ni arhamur rahimin, ni ghafurur rahim. Nalolifanya Mola wangu ni mtukufu, atanikubalia mimi kama mja wake ambaye kwamba yuanipenda, mimi kama mja wake ambaye kwamba ameniweka katika ulimwengu ili nipate kufaidi kwake yeye, ili apate kunipa ajri, ili apate kunipa thawabu. Kwa hiyo Muislamu atakana kila saa na wakati ajizungumzishe moyo wake kwamba kuna rahamat na maghfira na ihsan ambazo kwamba atakaniwa nizipate ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, upitie kupitia kwa ayaman maadudat. Ufahamu kwamba Ramadhani ni masiku kidogo na ni masiku machache. Usimame kwa at-tashmir, usimame kwa aljid, usimame kwa alijtihad, umfanyie amali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao makusudio yake ni kujifanyia wewe mwenyewe, kesho yeye ndiye akakufaa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisha kufahamu kwamba Ramadhani ni masiku machache, ukisha kufahamu kwamba Ramadhani tayari ishaanza na inakwenda kuisha, afallahu amma salaf, yale ambayo kwamba yamepita basi achana nayo, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimame kutoka sahihi, usimame kutoka leo. Kama ulikuwa tarawehe ukiswali rakaa mbili na ukikimbia, kuanzia leo anza kuswali na wenzako wanaoswali rakaa 20. Ni kitu gani ambacho kwamba kitakupungulia wewe kama utaswali tarawehe rakaa 20? Waona umejitia hasara, waona umejichokesha, waona umejiudhi mwili wako? La, wewe wataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uone amekuwekea mtilizi wa rahma na maghfira za kushikia, hali ya kuwa wewe umelala nyumbani kwako. Innahu mustahil, hili halifanyiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo alikuwa anaweza kutuumba na asitufanyie ibada yoyote kwamba ni lazima kisha atuchukue sote akatuweke peponi, lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala ametuabudisha kwa asbabu. Ni lazima ufanye kitu kidogo, Mwenyezi Mungu atakupa mengi. Ni lazima ufanye jambo ambalo kwamba litaonesha kwa wewe kama mwanadamu Muislamu umemtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, umefuata maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kupitia kwa sababu hiyo ndio utakwenda peponi. Sasa lazima kidogo mwili wako ushughulike, ni lazima kidogo akili yako ishughulike ili upate yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea katika mambo kama hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanya mazuri ambayo yatamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kingine ambacho kwamba lazima Muislamu akifanye ili kupatiliza nafasi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni istisharu raqaba والتفكير في معاني كونه سبحانه وتعالى سميع بصير شهيد رقيب. Ni lazima Muislamu katika akili yake daiman amweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yake. Ni lazima uweke katika moyo wako kwamba mimi lolote ninalolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaniona, kwamba amali yoyote ambayo kwamba ni mzuri nitaifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shahidi. Amali yoyote ambayo kwamba ni mbaya nitaifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni basir. Kila kitu ambacho kwamba nitakaa nacho katika maisha yangu mimi ya ubinadamu kuanzia mimi kuumbwa mpaka kumalizika, takana ufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu hutamki chochote katika ulimi wako, Ufikiri chochote katika moyo wako isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiona, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuakishuhudia, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuakichunga. Na popote ulipo ufahamu kwamba wewe tayari uko na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala usione kwamba uko peke yako. Ndio pale utapata moyo, ndio pale utapata manake nahdha, ndio pale utapata mwamko wa kuweza kufanya yale ambayo kwamba yule anayeniangalia yatamfurahisha, ambaye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Je, hamjui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na nyinyi mkiwa wawili, yeye watatu? Hamjui kwamba mkiwa watatu Mwenyezi Mungu ni wanne? Hamjui kwamba mkiwa watano Mwenyezi Mungu ni wa sita? Hamjui kwamba mkiwa kidogo Mwenyezi Mungu ni mmoja katika kidogo wenu? Hamjui kwamba mkiwa wengi Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wengi wenu? Sasa ikiwa wewe una shuhudi ndani ya moyo wako, ikiwa wewe una istishar ndani ya moyo wako na raqabatullahi subhanahu wa ta'ala, ni lazima amali zako zitakuwa mzuri, sawa iwe ndani ya Ramadhani, sawa iwe ni nje ya Ramadhani. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba kitamsaidia mwanadamu ambaye ni Muislamu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi yote umuman na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hususan, ni uwe na istishar kwamba mimi hapa nilipo niko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo ni kawaida mwanadamu anapokuwa karibu na mtu ambaye kwamba yuamuogopa ama anapokuwa karibu na mtu ambaye kwamba yuamheshimu, daiman huwa akiangalia nisije nikafanya jambo ambalo kwamba litanitia aibu, nisije nikafanya jambo ambalo kwamba huyu niliyekuwa naye ataniona mimi ni mtu mbaya, naye ajua kwamba mimi ni mtu mzuri. Nisije nikafanya jambo ambalo kwamba mwalimu wangu atakwenda kunichapa, nisije nikafanya jambo tajiri yangu akanifuta kazi. Sasa huo ni mfano ambao kwamba ni binadamu wenzako ambaye kwamba hakunufaishi wala hakudhuru. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waona kwako wewe ni mdogo, waona kwako wewe ni mchache, waona kwako wewe hana kima, waona kwako wewe hana daraja, mpaka wewe ufanye lolote ambalo kwamba upendelee kulifanya katika mabaya, hali ya kuwa una uhakika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na wewe. Kwa nini iwe ni uhakika? Kwa sababu Muislamu yoyote, muumini yoyote ni lazima aamini kuwa popote alipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na yeye. Ikiwa imani hii huna kwa Mwenyezi Mungu yuko na wewe, wewe umetoka katika mila. Kwa maana hiyo, maadamu wewe bado uko katika Uislamu, maadamu wewe una itikadi kuwa wewe ni mu'min, hiyo kila Muislamu anajua kuwa wewe wajua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na wewe. Sasa ikiwa wajua Mwenyezi Mungu yuko na wewe, kisha uende ukafanya jambo ambalo kwamba wajua Mwenyezi Mungu yuko na mimi na halipendi jambo kama hili, hiyo ni kufahamisha mambo ambayo kwamba kuonesha udhaifu wetu katika maisha yetu ya Uislamu. Lakini Muislamu atakana kila saa ajitahidi kufanya mazuri, na yale ambayo kwamba yatakusaidia katika kufanya mazuri ni kila saa ulete ile shuur. Naam, kila saa mwanadamu anakuwa kwamba mimi najua mimi nimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anajua kwa Mwenyezi Mungu yuko, na anajua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamraqib, maana Mwenyezi Mungu yuwakufuatilia na yuwakuchunga. Lakini lau wewe utakuwa ukifanyia istishar mara baada nyingine, lau wewe utakuwa ukileta shuur kama zile, lau wewe utaleta ihsas kama zile, wewe ni tofauti na yule ambaye kwamba amekaa tu yeye tilqaiyan ajua kuwa mimi Mwenyezi Mungu yuko na mimi. Yule mwenye kufikiria na ni tofauti na yule ambaye kwamba hafikirii. Kwa hiyo lazima yatakana kila Muislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili tupate kupata himma, ili tupate kupata mwamko huwa tufanye yale ambayo kwamba ni mazuri, tupate rahma za ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni lazima uwe na shuur kila wakati, kila saa umweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako. Ukitembea mbele ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele yako na yuko nyuma yako na yuko kuliani kwako na yuko kushotoni kwako, bali yeye amekuzunguka. Wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma, Mwenyezi Mungu ametuzunguka sote mmoja baada mwingine kwa ilmu yake Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Sheikh Abubakar bin Salim Fakhrul Wujud, mwanachuoni wa Ainat ambaye ni mwanachuoni wa Hadhramaut vile vile, asema sikufanya lolote isipokuwa nimemshuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kulifanya, na namshuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati naendelea kufanya jambo kama lile. Vile vile namshuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yuko na mimi wakati nimemaliza kufanya jambo kama lile. Kwa hiyo ikiwa wewe amali yako unaifanya wamweka Mwenyezi Mungu kabla, wamweka Mwenyezi Mungu ndani yake, wamweka Mwenyezi Mungu baada yake, utakosa nini wewe? Wewe ni mtu aina gani? Vipi itakuwa wewe usifanye mazuri hali ya kuwa wewe uko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati wako wote?
Vipi usifanye yale ambayo kwamba yatamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo unajua kuwa yeye wakati huyu aniangalia na ameniamrisha kufanya mazuri na yutarajia nifanye mazuri ili anipe mazuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufanya yale ambayo kwamba yatamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na atakwenda kutunufaisha sisi wenyewe siku ya hisabu inshallah. Katika kupatiliza ightinam fursati Ramadhan, ni lazima Muislamu vile vile au zoezeshe ulimi wake, au aufanye chemchemu ulimi wake, ama aufanye majimaji ulimi wake min dhikrillahi subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, usiache kuwa ulimi wako katika maisha yako yote ya Uislamu, sio leo peke yake wala sio Ramadhani peke yake. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anakuambia kuanzia ulipojijua kuwa wewe ni Muislamu, basi haitakani ulimi wako ukauke mate kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daima yatakana wewe uwe ni istighfar, daima yatakana wewe uwe ni takbir, daima yatakana wewe uwe ni tahlil, daima yatakana wewe uwe ni tahmid. Manake wakati wako wote uwe wamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na adhkar ni nyingi. Sema mimi nashika dhikri yoyote ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa wewe minal faizin. Sema mimi kuanzia nizaliwe mpaka kuingia kaburini kwangu sitofanya dhikri nyingine, mimi nitashika tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wewe minal faizin. Sema mimi kuanzia kujua kuwa mimi ni Muislamu mpaka kuingia kaburini, mimi nitashika astaghfirullah, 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 wewe minal faizin. Kwa sababu kusema astaghfirullah ni dhikri, ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Kusema alhamdulillah ni dhikri, ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Dhikri yoyote ambayo kwamba utaifanya ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wametuletea, makusudio yake ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah ni kumtaja Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar ni kumtaja Mwenyezi Mungu, astaghfirullah ni kumtaja Mwenyezi Mungu, subhanallah ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini kama utaweza kuchanganya basi falbaqiyatu salihat. Kama utaweza kuchanganya ni ile dhikri ambayo kwamba tuliletewa na Saidina Ibrahim alayhi salam. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipokwenda katika Qissatul Isra wal Mi'raj, aliambiwa na Saidina Ibrahim, nisalimie umma wako, wape zawadi hii kutoka kwangu. Zawadi yenyewe ni ipi? Mwambie liyukthiru min ghars al-ashjar fil janna, wazidishe kupanda miti katika pepo. Ya Rasulullah, tutapanda vipi miti katika pepo na sisi tuko duniani hatujakufa? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia kwamba Saidina Ibrahim anawaambia semeni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Daiman Muislamu awe yuwakariri subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Umechanganya adhkari zote, kuna subhanallah, kuna alhamdulillah, kuna la ilaha illa Allah, kuna Allahu akbar. Kwa hiyo lazima ndani ya mwezi wa Ramadhani bil khusus Muislamu azidishe adhkar. Limadha iwe ni Ramadhani hasa? Kwa sababu kama tunavyotaja mara kwa mara ndani ya Ramadhani, kama Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alivyosema katika hadithi ambayo tumeisoma, kullu amali ibn adam yudha'af alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhif, kwamba amali ya mwanadamu huzidishwa, kila akifanya jema moja basi hupawa ajri 10, isipokuwa Ramadhani sunna hupanda katika daraja ya fardhi. Ukifanya sunna moja huwa wewe ni kama umefanya faradhi. Kwa hiyo unaposema dhikri yoyote, kusema la ilaha illa Allah, wewe huwa umefanya sunna ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sunna kama ile hupandishwa daraja yake ikawa kama kwamba wewe ile uliyofanya ni fardhi, kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhishia kusema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo umejibu wajibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waenda kupata thawabu za fardhi. Na fardhi moja ndani ya Ramadhani huwa ni kama fardhi 70 ambazo kwamba ziko nje ya mwezi wa Ramadhani. Unaposwali salatul jamaa au salatu alfardhia, swala ya faradhi ndani ya Ramadhani, kwanza ni swala ya faradhi, huwa ni kama faradhi 70 nje ya Ramadhani. Kisha faradhi kama ile uiswali kwa jamaa, jamaa yenyewe nje ya Ramadhani ni kama swala ya mtu mmoja mara 70. Kisha uiswali ndani ya Ramadhani swala ya fardhi kwa jamaa, huwa umeswali swala ya faradhi mara 70 kwa jamaa mara 70, ambao hushinda swala ya mtu mmoja mara 70. Hizi zote ni thawabu, na hii yote ni karam, na hii yote ni fadla, na ni juhudi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya sisi kama waja wake tupate kufaidi, tupate kuchukua matunda kama haya. Tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuletea, sasa nyosha mkono tukuchukue, lakini tatagaas. Muislamu huwa akifanya uvivu, Muislamu huwa akijiregesha nyuma, Muislamu huwa akifanya ataswif, nitafanya, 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 nitasimama. Wakati waenda hausimami kukusubiri wewe, maadamu utafanya basi umesimamisha stopwatch. Fahamu kwamba unaposema kwamba mimi nitafanya, ule wakati haukusubiri kwamba mpaka ifike ule wakati ambao kwamba umesema utafanya. Wakati unapita, na kila dakika moja ambayo kwamba yapita ujue ni umri wako umepotea. Hebu jaribu kutoa roho yako ili upate kuiregesha ile dakika moja ambayo imekupita hukufanya kitu, kama utaweza. Hilo ni jambo ambalo ni mustahili. Kwa hiyo Muislamu ni lazima katika wakati wake wote afanye bidii na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili upate zile rahma za ndani ya Ramadhani, ili upate zile nafha au nafahati ambazo zipo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo lingine vile vile kwa kumalizia ambalo liko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama tulifanye ili tupate zile ajri, ili tupate zile nafahati ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni tahari al-awqat al-fadila bidua. Ni Muislamu achunge na afuatilie na afanye muraqaba kupata zile nyakati tukufu kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyakati kama hizo, kuomba dua ambazo kwamba utapenda kujiombea mwenyewe na kuombea Waislamu wenzako. Na katika nyakati tukufu hasa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kitu muhimu kabisa ni wakati wa kufuturu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia kwamba Muislamu aliyefunga ana dua la yurad, ana dua ambayo kwamba hairudiwi. Ukiomba dua wakati umefunga, saumu yako imesihi, saumu yako ilikuwa lillahi ta'ala, ukaikamilisha saumu kwa sharti ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Wakati ukiona jua limeshuka au umesikia adhana ambayo kwamba ni sahihi, adhana ambayo kwamba inakwenda na mikakati ya Kiislamu na mikakati ya sheria, ukafuturu ukapata tende moja, ukapiga tama moja la maji, baada ya hapo ukainua mikono ukamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba lile ambalo kwamba liko ndani ya moyo wangu unifanyie, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuregeshi mikono yako. Kwa hiyo ni lazima Muislamu ndani ya Ramadhani achunge zile nyakati ambazo kwamba ni al-awqatul fadila, haswa katika mwezi wa Ramadhani kama tulivyotaja, wakati wa kufuturu, wakati unapofungua mwadhini. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akatuwekea dua hizi ambazo kwamba ziko unapofungua, unapopata tamala maji, sema Allahumma laka sumt wa ala rizqika aftart wa bika amant wa alayka tawakkalt wa rahmataka rajawt wa ilayka anabt dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Sema alhamdulillahi alladhi a'anani fasumt wa razaqani faaftart. Hizi zote ni fadhila ambazo kwamba tuzipoteza. Wengi katika sisi wakati anapoona yule muadhini amesimama katika kibla cha kuadhini, yeye akili yake hupotea kabisa, kama kwamba alikuwa ameandikwa mzigo katika kichwa, sasa atakupoteza ama atakuangusha. Kwa nini uwe na ihsas namna hiyo? Wewe ulikuwa umefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini usiende kukamilisha zile thawabu ambazo kwamba Mola Tabaraka wa Taala amekuwekea katika wakati mtukufu kama huu ambao kwamba muadhini waadhini na wewe wafungua, kuwa na shughuri kwamba ni kitu gani ambacho kwamba mimi nitakuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati kama huu. Lakini huwa tupotea, tumwache Mwenyezi Mungu kando, tuenda katika chakula. Ni kama kwamba umechukua kuwa ile walisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili, farhatun inda fitri, kwamba mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni pale anapofungua. Wengi katika sisi tumefahamu kwamba furaha ya kufungua ni pale unapopigania chakula, au ni pale unapopigania juice, au ni pale unapopigania maji. La, Muislamu yuko juu kuliko afahamu kama hizo. Muislamu yuko juu kuliko afkari kama hizo. Furaha ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameitaja kwamba Muislamu ana furaha mbili, moja ni pale anapofuturu. Furaha anayoipata Muislamu wakati wa kufuturu ni furaha ya kuwa nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniafikia mchana mzima kutoka tuluu alfajiri sadiq mpaka ghurubi shams, kuwa na mimi niko katika wale ambao kwamba wameafikiwa kuifanya ibada ya saumu na ikatimia. Huwa una furaha kwa ile taufiki ya Mola Tabaraka wa Taala aliyokuandikia kuweza kukamilisha ibada kama ile. Wala sio furaha ya kwamba sasa nina furaha nala, wala sio furaha ya kwamba sasa napata vinywaji. Muislamu ni mkubwa kuliko chakula. Muislamu ni mkubwa kuliko juice. Juice ukitaka utakunywa, hutaki utakunywa vile vile maadamu ulikuwa umefunga. Kama ni chakula ni hali kadhalik. Lakini furaha ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ameitaja hapa ni ile furaha ya kwamba wewe wamshukuru Mwenyezi Mungu na umefurahi kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba na wewe uko katika kundi la wale ambao kwamba wameafikiwa kukamilisha saumu ambayo Mola Tabaraka wa Taala amekufaradhishia mpaka kuikamilisha, na sasa umelazimishwa ama umeamrishwa kufuturu. Kwa Kwa hiyo katika wakati kama huu tusipotee. Ni lazima Muislamu awe na shuur kama tulivyotaja, uwe mbele yako daima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila lahadha ikiingia, angalia Mwenyezi Mungu yuataka nini hapa, ni kitu gani ambacho kwamba nikifanye ili nipate mazuri mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwadhini umeingia, sema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniafikia kuweza kukamilisha saumu yangu. Chukua tende moja ambayo kwamba ndio sunna, kitu cha kwanza ambacho kwamba Muislamu atakana afungulie, fatamr, kwanza ni tende. Kama umekosa falma, kama umekosa falhalawiyat. Kama umepata tende ndio aula. Kama iko tende na maji, kwanza anza na tende japo moja, halafu ndio upate na maji. Kama umekosa tende basi kuna maji, anza na maji. Kama umekosa maji basi halawiyati zozote, kama ni kaimati au madaraka na zinginezo. Lakini usipotee kwamba sasa naelekea katika kula, angalia kwamba sasa hapa yatakaniwa nifanye nini. Huu ni wakati gani ambao kwamba niko nayo, Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka mimi nifanye nini ili anipe thawabu. Fungua mwadhini huku ukiomba dua, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, mpaka mwisho. Ukimaliza sema alhamdulillahi alladhi a'anani fasumt wa razaqani faaftartu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba amenisaidia nikafunga, wa razaqani faaftartu, na akaniruzuku kile ambacho kwamba ni cha kufuturia nami nikafuturia. Utakuwa daima maisha yako umeyafungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika wakati mwingine ambao kwamba ni wakati mzuri ambao Muislamu atakana auangalie na auweke katika akili yake daima na asiukose, ni thuluthul layli al-akhir, thuluthi ya mwisho ya usiku, ambao kwamba katika masiku yote huu ni wakati mtukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akishuka katika samai dunia, katika ulimwengu wa dunia ama katika uwingu wa dunia, akinadi kwamba hal min mustaghfirin fa aghfira lah, hal min talibi hajatin fa aqdiya lahu hajatah, hal min mustarziqin fa arzuqah. Je, kuna yule ambaye kwamba anaomba msamaha nimpe msamaha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatuuliza sisi wanadamu, wewe ni nani mpaka Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala awe yuwazunguka kutafuta wewe? Wataka msamaha, njoo nikupe. Kuna riziki watafuta, njoo nikupe. Wewe mchana mzima wapigana wataka riziki, pengine upate, pengine ukose. Kwa nini wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwauliza wale wanaotaka riziki wewe usiwepo? Wewe kila saa astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atusamehe, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atusamehe, yani waomba msamaha. Kwa nini wakati ambao wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa msamaha sasa usiwepo na ukasema ana ya Rabb? Wale wanazuoni walikuwa wakiamka katika wakati kama huo, walikuwa wakisikiwa wakisema kilima kimoja peke yake, alikuwa haswali wala hafanyi kitu kingine, akisema ana, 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 ana. Ana maana yake ni mimi. Kwa nini kusema kilima kama hiki asiinuke akaswali, akachukua Qur'ani akasoma au akafanya ibada zingine? Ukiangalia katika Qur'ani yuwatafuta nini? Yuwatafuta maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia katika swala yuwatafuta nini? Yuwatafuta maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ashajua siri ambayo kwamba itampeleka yeye kwa shortcut, itampeleka yeye kwa ikhtisar. Ashapata siri ambayo kwamba yeye badala ya kusoma Qur'ani, naam atapata thawabu, lakini ndani ya thawabu zile yuwatafuta maghfira. Anajua na amehakikisha na ameyakinisha maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba ndani ya wakati huu Mwenyezi Mungu yuwauliza hal min mustaghfirin, kuna mtu yataka maghfira. Sasa yeye kazi yake ni ana ya Rabb, ana, ana, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Kwa nini Mwenyezi Mungu asimpe? Kuna anayetaka haja yake nimtimizie, ana ni mimi. Kwa nini Mwenyezi Mungu asikupe? Kuna anayetaka riziki nimpe, ana ya Rabbi ni mimi. Kwa nini Mwenyezi Mungu asikupe? Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakhalifu ahdi ambayo kwamba ametuchukulia sisi kama waja wake aliyotumba tufaidi kwake yeye. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo hadithi hii ambayo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza nitakana Muislamu aipatilize, kwa sababu hakuja tu kuleta maneno mengi yajazwe katika vitabu na ili twayataje kila siku katika ndimi zetu, yapita katika masikio, lakini la shay'a wa kana shay'an lam yakun. Haya ni maneno ambayo kwamba itakana Muislamu ayachukue na ayafanyie kazi na ayatumie, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aone kwako wewe bidii kidogo tu, lanahdiyannahum subulana, atakuongoza na kukuongoza. Lamu ni lamu tawkid na nuni ni nuni tawkid tena athqila, ambayo kwamba ni nzito. Mola Subhanahu wa Ta'ala anahakikisha kwamba fanya bidii kidogo tu kwetu sisi, na sisi tutakuongoza na tutakuonyesha ile njia ambayo kwamba utafika kwetu sisi inshallah kwa njia ya usahali. Mwenyezi Mungu inshallah kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh. Dua inshallah tatiliwa na alhabib Sayyid sahib almaqam Sayyid Hussein.
Kwa ruhusa yake vile vile, kama kutakuwa na swala tukaribisha, na kama hakuna inshallah tutampa ruhusa atulie dua. Tukaribisha kama kuna swala inshallah. Naam, inavyoelekea kwamba hakuna swala inshallah. Habib, dua.
اللهم اجعلنا من المتقين الثابتين على القدم القوي وفي صحبة الرسول الكريم، وأن الله يدخلنا في حزب أهل الله المفلحين ويمن بالشفاء واللطف لنا خاصة ولإخواننا المؤمنين عامة، والله يجعلنا من الراضين المرضيين الهادين المهديين، ومن حضر هذا الجمع يكتبه من الصالحين، وأن الله يحيي القلوب بما أحيا به قلوب العارفين، وأن الله يكتبنا في ديوان عباده الصالحين المفلحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ويثبت قلوبنا وألسنتنا في ذكره ومحبته. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيعا لقلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء لهمومنا وذهابا لأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، وجعلنا حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين يا رب العالمين. صلى الله عليه وسلم. وتقبل أعمالنا وتقبل صيامنا واغفر ذنوبنا واسترنا، وصلى الله عليه وسلم.